Thank you so much for joining us. This is Masiga TV. Tuko maeneo ya Greenspan na niko na matwins hapa wanapendeza. Wasichana fine wine hapa. Yeah, nitakuwa naongea na wao at least tujue tu one or two three things about them. So first of all, kwanza mtuambie kwa majina mnaitwa nani?
Naitwa Immaculate.
Marilyn.
Emari. Okay, so between the two of you, nani ndio first born ama twins hawanaga first born?
Mimi ndo first born.
Wewe ndio first born.
Yeah.
So mnashindania hours, minutes ama seconds?
Seconds.
Seconds. Okay. So let's say the favorite part ya nyinyi kuwa matwins ni gani?
I feel like ni kuchanganya mtu juu kuna time alikuwa hataki kwenda date, so we switched places. So it's that obvious.
On your side?
Ku exchange classes. Juu maybe ka siko interested na hii lesson, yeye anakuja na cover up, mimi naenda class yake hivyo.
College ama ilikuwa wapi? Is it campus ama high school?
Ilikuwa high school.
High school.
Yeah.
So time yote walimu hawakuwa notice maybe kitu kama hiyo.
Yeah, they never noticed.
But let's say mpaka venye mlifika mkamaliza high school, kuna watu wenye hawaku especially in your class, kuna watu wenye hawakuwahi watofautisha nyinyi wote mpaka venye mlimaliza shule.
Tulikuwa different classes, so ilikuwa rahisi mtu kujua huyu ni nani. Yeah.
Okay. So maybe let's say ni kitu gani ambayo wewe unapenda about your twin sister?
Ni mpole, hata nikimpatia let's say namjibisha haezi jibu back, ni mpole, so yeah.
So wewe ndio unamsumbua.
Yeah, I'm the harsh one.
On your side, what do you love about your sister?
Nothing.
Ah, sincerely. Hakuna kitu unapenda about you.
Uh-uh. Uh-uh.
Ah.
Unaniambia siri zako
Juu kila kitu like nikifanya hairstyle ananikopi, nikivaa nguo ananikopi, like sipendi kitu like zizizi hakuna.
lakini unaniambia siri zako, so kumaanisha I'm secretive.
Secretive.
Yeah.
Okay. So let's say just in case the world ended today between the two of you, nani unafikiria angeenda mbinguni? Ni yeye ama ni wewe?
Hakuna.
Why? Eh?
Many reasons, but hakuna.
On your side?
Mi nimeokoka, so mi ningeenda mbinguni.
Yeye ndiye angebaki. Okay, so let's say in terms of nguo test, do you guys have the same taste ama ni tofauti sana?
Same taste. Yeah.
Sasa yeye hana ndio sababu huwa anakucopy because umesema most of the time so yeye hana taste kwa sababu huwa anacopy yako.
Yeah, hadi hairstyle.
Okay, so let's say maybe challenges za matwins especially kama nyinyi hapa hivi ni gani?
Kukua like tuseme na date, alafu msee ana date ani confuse na yeye, hiyo kitu inanikatia. Yeah. Hiyo ndo challenge.
On your side?
I think ni the same thing juu unapata sometime mtu nimecrushia pia amecrushia, or I don't know, but huwa ina happen mimi naenda naye date, then the same day anaenda naye date, so I feel like naudhika sasa, hata naachana na huyo mtu kabisa, so it's like taste ni same tena, I don't know, yeah.
Okay, so hiyo situation ishayo happenia.
Yeah.
Sasa at the end ni nini ambayo nyinyi huwa mnafanya? Like unaachana na relationship ama what do you do, ama unaachia mwingine?
Tuna friend zone wote.
So kani wewe ni wewe. Sasa unajua ndio mtu akue hivyo, maybe nyinyi pia at some point unafaa ambie mtu kutofautisha between me na her ni hii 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 ama ni hii mark inafanya. So mtu anaweza kitu kama hiyo maybe ama nyinyi kuambia kitu kama hiyo.
Ukipenda mtu unafaa kumjua.
One message ambayo wewe unaweza ambia your sister.
Naweza mwambia sometimes mtu nimecrushia, tafadhali uniachie, usichat naye, usiende naye out juu unanijua obvious, so yeah.
One message to her.
Achana na mtu wako. Ni hiyo tu, Wanapotezana hiyo tu.
Achana na mtu wake. Ehe. So mwisho kabisa labda what's your passion?
Kusoma novels.
Same, kusoma novels, sometimes kupika, yeah.
Are you done with the campus, both of you?
No, but we are working at the same hotel, the same hivyo.
So you are in the same industry.
Yeah.
Mpishi mpishi. Ama waiters, waitress, waitress.
Waitress, yeah.
Your mom is alive, your dad is alive. Si ndio? Wazazi wote wako. I want you to tell your mother one thing. Inaweza kuwa nini? One thing ambayo wewe unaweza ambia your mom.
Ah, keep up the spirit. Anatupenda, but sometimes she's a little bit harsh. Na atu release, tuko na IDs, ni watu wakubwa. Imagine time ya kufika home ni 6, so yeah, tumekuwa watu wakubwa. Hatuwezi potea.
Aha. One message to your mom.
To release manze, si ni watu wakubwa tuko na ID.
Okay. Mko TikTok, mko YouTube, mko wapi kwenye tunaweza pata information yenu?
Maybe Instagram, but hatuko that into social media, so.
Sawa sawa. Thank you so much for your time. This is Masiga TV. Till next time, peace out.